Mpenzi mtazamaji, ni siku ingine tena tu nimeweza kupata fursa ndani ya studio, ikiwa ni Alhamisi, ni mchungaji Collins. Mchungaji, karibu.
Asante. Wacha tushukuru Bwana.
Tukianza tu kwa maombi mchungaji, itakuwa ni vizuri.
Asante.
Aya.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. Nashukuru kwa mchana wa leo, nashukuru pia kwa siku ya leo. Pokea sifa na utukufu kwa maana umetuandalia siku iliyo njema, siku iliyo nzuri katika maishani mwetu ambayo imekuwa ni muujiza Bwana. Na kushukuru kwa kipindi cha siku ya leo, na kushukuru kwa mtazamaji, na kushukuru kwa msikilizaji ambaye atakuwa anasikiliza Bwana na kufuatilia mjadala huu tunapoendelea nao katika siku ya leo. Asante kwa mtazamaji wangu, asante hata kwa director wetu, asante hata Bwana kwa neno ambalo umekusudia siku ya leo tulisungumuze kupitia mtandao huu ili ukaweze kufikia watoto wako mahali waliko. Baba, naomba baraka juu ya maisha yao, naomba ushindi juu ya maisha yao tunapoanza na hadi tamati. Tunaomba Bwana uwe mtangulizi, uwe kiongozi, utupe usemi utakaoleta baraka na manufaa katika maisha ya watoto wako kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Tukianza tu, mtazamaji angependa kujua Pastor, umetoka wapi?
Asante. Mimi ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa kutukutanisha leo, kwa sababu sio kawaida, wengi walipanga na hawakukutana. Kwa hivyo nashukuru sana Bwana Director kwamba Mungu ametuleta pamoja tena ili tuweze kunena maneno ambayo yanaenda kujenga jamii, yanaenda kurejesha jamii katika umoja, yanaenda kufanya kizazi kiweze kupona.
Mchungaji, unajua ya kwamba wakati unakuja hapa saa zingine unaweza fikiria tu watazamaji ni wale wale. Kuna wale ambao wamejiunga nasi siku ya leo.
Yes.
Kuna wale ambao walijiunga nasi kama hatuko hewani.
Aha.
Na hawa watazamaji wote wangependa kuelewa vizuri.
Aha.
Umesema kanisa, umesema familia, umesema namba ya simu na vile unaweza patikana.
Yes. Aha.
Hiyo ni vizuri sana.
Asante.
Nasema tu ni asante sana tena mchungaji kwa kuweza kufika katika studio yetu na kuweza kuelimisha watazamaji ambao wameendelea kutufuatilia sana, na wengi wanashukuru sana jinsi unavyoshughulikia maswali ambayo wanaweza kufikisha katika studio hii.
Aha.
Na wanasema ya kwamba Mungu aendelee kujalia, aendelee kubariki na kuwezeshea.
Asante. Amen.
Wakati unasema mambo haya, sio kila mtu anafurahia ukweli.
Yeah.
Hata kwa uchungaji sio wote wanafurahia ukweli.
Yeah.
Kila mtu anakashifa, anasema hapana, hapa naye umepita sana, ungewachia pale.
Yeah.
Labda unasema neno hapa alafu linaenda linakuwa kama ni moto linachoma mahali. Watu na watazamaji wanaotufuatilia mchungaji wanasema ni asante sana.
Asante.
Tukianza tu mchungaji, labda kama una neno lolote tu kutoka kwa mtazamaji, kama ni salamu ulipewa, kama hukupewa, tuanze tu kwa moja kwa moja na maswali.
Wacha niseme ya kwamba asanteni sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Rafiki yangu Dennis, Mungu akubariki tu sana, kazi yako Mungu aipanue na aifanikishe. Marcelin na kina Kang'ethe na wengine wote, akina Jacqueline, Mungu awabariki. Nataka niseme ya kwamba maisha yenu hayatabakia mahali mlianzia. Mungu ana mipango mizuri. Mnapoendelea kufuatilia kipindi hiki, Mungu anaendelea kuwainua, anaenda kuwapeleka katika viwango vingine. Sio bure hiyo gharama unayoenda kwa kusubscribe na kubonyeza ili uweze kutufuatilia. Tunaomba ya kwamba Mungu ataendelea kukuinua na kukubariki. Kabla tujaenda kwa maswali mengine mengi, nataka nisungumuze kidogo tu kwa kifupi. Kuna swali hapa ya kwamba ni nini kimechangia watoto wa siku hizi kuharibika? Ama yes,
Mchungaji, mchungaji, kama hujaanza kwanza kwa maswali labda tu kwa kanisa ule mwenye anaweka pesa kwenu anaitwaje?
treasurer, mweka hazina. Ya mweka hazina.
Mchungaji, huwa mnazingatia nini ndio mnapea mtu treasurer akuwe na pesa?
Mara mingi kwa makanisa huwa tunaangalia kwamba huyu mtu ako, yani kifamilia ako aje, asikuwe ni mtu mwenye hana mume ama hana mke,
Kifamilia akoje unamaanisha nini mchungaji?
Yaani ni mtu awe ni mtu ambaye ana mume na wameishi. Sio tu kwa sababu ni ndugu mzuri, anaomba sana, amejitolea sana, alafu unasema ni mweka hazina.
Yaani mchungaji, kama sina mke huwezi kunifanya kuwa treasurer.
Hapana. Yani kwa ufupi inakupunguzia marks ya kukuweka katika hiyo kitengo.
Unajua umesema inatakana uwe na mke ama uwe na mume ndio uqualify.
Uwe na mke na mume. Jambo la kwanza ndio qualify. Angalau kuwa na mume, na sio mume wa leo kesho ameenda. Mmezaa naye watoto.
Hey.
Yaani huyu kwa ufupi, huyu ni mke wa ndoa ama mume wa ndoa.
Wandoa.
Ndiposa tunapokuja kama jamii, ili ni kanisa limekuja kwako kutembelea, tunaweka mambo wazi. Mume wako au mke wako ajue kanisa ambalo tunashiriki ndani, mume wangu ni treasurer, mweka hazina wao. Kukitokea jambo, ana uwezo, ana kuelewa vile ata handle mambo. Lakini sio mambo ya kule sirini. Unajua hapo ndio huwa kunatokea, unapata ya kwamba mchungaji alipatikana kwa treasurer. Kwa sababu ni mweka hazina ndio hana mume.
We sasa mchungaji anasema mimi nilikuwa nimeendea pesa.
Nilikuwa nimeenda inaleta maneno.
Lakini hakuna mchungaji anafanya hiyo.
Hakuna mchungaji wa hiyo. Na
Yaani hiyo ni mfano tu.
ni mfano tu kwa yale mambo ambayo hufanyika, kwa sababu hata wacha mchungaji anaweza kuwa hata ni mzee kanisa, aliendea pesa
Unajua ni vizuri ukitumia mfano ya mchungaji kwa vile wewe mwenyewe ni mchungaji.
kabisa. Na hapo hakuna
Ukisema mzee wa kanisa atasema wewe ulienda huku nisema bwana sasa.
kwa hivyo
Mchungaji, ni vizuri kuwa ukitoa mifano unatoa kwa wewe mwenyewe, ni vizuri.
yeah,
Inakuwa ni vizuri.
inajenga kwanza, kwa sababu kuna mtu mwenye anaona, kwa mfano kanisani ukitumia jina lake na anasema yani mbona angetumia hata jina la bibi yake. So hapa mimi ninapokuwa hapa, mke wangu anafurahia sana, kwa sababu anajua hii si kazi yake, hii ni kazi ya Mungu tunafanya, na yeye ni sehemu yangu. So kukua kwangu hapa, mimi ni sehemu yake. Yale ambayo ninazungumza hapa hayanijengi mimi peke yangu, bali pia yeye anamjenga.
Najua mchungaji umenifurahisha sana wakati umesema, yani qualification number 1, uwe na mke ama mume.
Au mume. Na si mume tu ama mke tu, mke wa ndoa.
Yani maswala ya ndoa inaanzia hata kwa pesa, kwa kanisa iko huko.
Mambo ya kanisa ama huduma inaanzia nyumbani ikikuja, kwa sababu Paul ameandika anasema, mtu asiyejua kujitunza ama kutunza nyumba yake atatunzaje nyumba ya Mungu?
Ni vigumu.
Asiyejua kulisha familia yake. So mimi ninapokuweka kuwa mweka hazina, lazima mke wako ajue mume wangu ni mweka hazina katika kanisa la Everlasting Christian Church. Mke wangu ni mweka hazina katika kanisa la Everlasting Christian Church. Na leo hii
Na wote wakuwa wanakuja kanisa ama mume tu anaweza kuwa anakuja kanisa?
wote wakuwa wanakuja kanisani. Hiyo ni qualification number.
Sasa kama ni mmoja.
Hiyo ni qualification ya pili. Tuwezi amini mmoja, mmoja tumwamini, hapana. Kwa sababu hiyo kuweka hazina ni huduma. Hiyo sio tu mambo ati amechaguliwa, hapana. Hii ni huduma katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu tukiangalia hapa tunamuona huyu alikuwa ni Iskarioti. Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Licha ya kuwa alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, yeye alikuwa mweka hazina. Kwa hivyo imani ya wanafunzi wengine wote ilikuwa inazamia ndani ya nani? Ya Yuda Iskarioti. Kwa hivyo utagundua ya kwamba wewe kama mweka hazina katika hili kanisa, hata mimi mchungaji ninakuamini. Ninaamini ya kwamba zile hela tumekupa ziko sawa.
Tuko safe.
Ndio unagundua sasa leo hii wachungaji wengi tumetoka kwa maneno ya kusema ninaamini ni Brother Collins na mke wake kuwa treasurer. Anakuwa tu treasurer kwa maandishi, lakini pesa kwa benki. Ama kunanunuliwa laini ya Safaricom ama Airtel ama Telcom, inawekwa kule pesa.
Oho.
Sasa yeye anakuwa tu na maandishi, tarehe fulani tulichanga pesa, pesa fulani zikaenda kwa hazina.
Labda hiyo iko. Mchungaji, unaona hivyo ni vizuri kweli?
Kabisa.
Ni vizuri.
Kwa sasa ni sawa.
Ndio isilete majaribu.
Ndugu asipokuja kanisani, sasa sisi hatuna shida na yeye.
Aha. Okay.
Na dada akiwacha kukuja, yeye ndiye atakuwa na gharama, sio sisi.
Okay.
Kwa sababu sasa mimi kama mchungaji ninajua Ile laini ambayo ilinunuliwa iliwekwa kwa karani.
Yeah. Mhm.
Treasurer ako na maandishi.
Yeah.
Unaona?
Pesa iko kwa bank.
Pesa iko kwa bank.
Ah, hiyo ni vizuri. Hiyo umenifurahisha na hiyo mpangilio. Mpangilio mzuri.
Asante. Asante.
Tuingie kwa maswali, mchungaji.
Kwa hivyo swali lilikuwa ni kwamba kutoka kwa mtazamaji wangu rafiki mzuri sana akauliza ya kwamba mchungaji, ni nini kinachangia watoto siku hizi kuharibika?
Watoto kuharibika.
Watoto kuharibika.
Wanavuta bangi.
Yaani mtoto hajabalee lakini ameharibika. Nataka nijibu hivi mtazamaji wangu ni kwamba malezi na pia fujo na migogoro katika ndoa. Mara mingi jinsi unavyolea watoto wako wewe kama mzazi, baba na mama, itachangia sana ile tabia ambayo watoto wako wataiga kutoka kwako. Itachangia kwa njia moja wawe watoto wazuri au wawe watoto wabaya. Kwa sababu leo hii tunaona watoto hawajafika miaka 18 lakini unapata wameanza kuingia katika vitendo vibaya. Ni kwa sababu huenda katika hii jamii baba na mama hawana ile mipaka wakati wana watoto wao wakiwa wameketi. Hawana ile mipaka. Kwa hivyo inachangia sana mtoto kuangalia, anaanza kuwa exposed na vitu ambazo hazimstahili ama hazimfai. Jambo la pili ni kwamba mienendo yenu kama wazazi itachangia watoto kukua wazuri au kukua wabaya. Kama wewe baba ni mlevi, amini usiamini, katika uzao wako iko siku kutatokea mlevi. Mama, wewe kama ni msinifu ama msherati, iko siku utapata watoto wako kumetokea msherati ama msinifu. Kwa hivyo ni vizuri sana uelewe kwamba chanzo cha kuharibika kwa watoto wa leo katika ndoa ama katika jamii ni sisi wenyewe kama wazazi. Tusipowalea vizuri na kuwahekimisha katika mafundisho mazuri, tutawapoteza. Leo hii vijana wengi wamepotea mapema, wasichana wengi wamepotea mapema, ni kwa sababu ya malezi waliolelewa ndani. Unasikia mzazi anasema mtoto wangu usimguze, na hili ni kosa amefanya, anastahili adhabu. Unasikia mzazi kama ni wa kiume, baba anasema kijana yangu usijaribu kumguza. Mtoto anakuwa na ile tabia ya kiburi fulani, mwishowe inamea kama ugaidi. Sasa anaweza simamia mama yake. Mwisho wa siku huyo mtoto ataharibika. Nataka tuangalie katika maandiko na kisha tutaendelea na maswali mengine. Katika waraka wa Yakobo mlango wa 3 kutokea mstari wa 13. Maandiko yanasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kwa hivyo mahali kuna wivu na ugomvi, matokeo yake ni kwamba kuna kila tendo baya. Kwa hivyo chemichemi ikiwa mbaya, amini ya kwamba hata mwisho wake itakuwa na nini? Na madhara. Kwa hivyo chanzo kikubwa cha watoto wa leo hii kuharibika ama watoto katika ndoa kuharibika, tusiseme kwanza mitandao. Kabla ya mitandao, tujichunguze sisi kama wazazi. Tujiulize, tulipatana aje? Tumeishi aje? Mienendo yetu ina heshima gani? Alafu utagundua ya kwamba utapata jibu ya kwamba ili mtoto aharibike lazima kuna mtu amemtelekeza ama amemwelekeza kwa njia mbaya. Kwa sababu hakuna mtoto ambaye hajafundishwa na akafanya jambo bila kufundishwa.
Tutapata ya kwamba watoto wengi leo hii wamejua kutumia simu hata kuliko wazazi wao. Si kwa sababu hana mtu aliyemfundisha, lazima kuna rafiki yake ana simu mahali akamwambia ukitaka kuingia na kubonyeza vitufe fulani fulani katika mtandao wa simu, unafanya hiki, unafanya kile, hadi unapata mtoto sasa anaweza ingia mahali ambapo hata mzazi hujawahi fika. Ni kwa sababu kuna mwalimu wake mahali. Kwa hivyo hakuna somo ambalo mtoto hajalisomea na akaanza kulifanya. Mtihani wote ambao mtoto anaufanya lazima una somo lake. Nadhani nimejibu mtazamaji wangu na limekufikia, umeweza kuelewa. Wazazi wakiwa wabaya, watoto wataharibika. Na wazazi tukiwa wazuri, wazazi tukiwa wema, watoto wetu watakuwa wema. Asante
Na mwenye alikuwa ameuliza pia ameweza kulisikia hilo.
kabisa.
Mchungaji, uniruhusu nikusomee maswali haya ingine ama tufanye namna gani?
Tuendelee.
Tukianza tu na swali la kwanza hapa. Mwanamke ambaye mume wake aliaka, ni vibaya kwake kutafuta mume mwingine ikizingatia umri wake mdogo?
Aha. Kwa umri wake mdogo ni vizuri atafute mume aoleke. Na sisemi kwa sababu mimi ni mchungaji, nasema kifamilia, kijamii nzima, kwa sababu kuna haja gani umfunge binti ya wenyewe wa miaka 30 sasa ni mjane, utamtesa bure.
Na kuna watoto.
Bado hisia zake ziko juu, na ako na watoto wawili ama mmoja.
Na kuna watoto.
Ye bado mwili wake naweza sema angali mbichi.
Sasa aoleke kwingine, aache boma lake.
Mara mingi hapa ndio huwa kunatokea maswali. Jambo la kwanza, katika hii ndoa yenye amekuwa ndani na mume wake kwa bahati mbaya amefariki, kama watamlea vizuri katika hiyo jamii, kuna vijana, kuna mandugu wa jamii ambao wanaweza kuja kuwa walezi wa hii boma, na kama hakuna, anaruhusiwa kuoleka. That means anaweza toka
Aache boma lake.
aende. Na hili ni kwa wale ambao either hajalipiwa mahari. Kama hajalipiwa ni rahisi sana, lakini kama alilipiwa mahari ni vigumu,
Ni vigumu kwake kwenda kuoleka.
kwa sababu huyu ni mke wa jamii. Hapa ndio unasikia jamii. Sasa yeye si mke wa mume mmoja.
Kwake huyu mwanadada ambaye aliweza kulipiwa mahari na anauliza swali hili, unasema ni kwake labda tu pia kwa njia nyingine anaweza shauriana na wazazi ama anaweza fanya namna gani?
Jambo la kwanza nimesema kuna watu katika ile jamii ambao wanaweza kuja
Kwa vile umesema ni wa jamii, kwa vile wametoa mahari, sasa wanamuon.
wanasema huyu ni wetu, huyu ni bibi yetu, wamemmiliki sasa, na yeye ni mumilikiwa wa pale. Sasa kunapotokea jambo lolote, inapatikana kuna mababa ama kuna kina baba katika ile familia ambao ataenda kwao waongee na yeye. Na hapa ndio utasikia mara mingi, nimesikia mambo mengi ya michafuko katika familia. Unasikia sasa ni mtoto wa ni mke wa kijana, alafu mtu ambaye huyu msichana anaweza muita baba mkwe anakuja anataka kurudi kwa ile familia, kwa ile nyumba, ambayo sio vizuri. Na hii inatokana na sababu gani? Wakati huyu binti amekuwa katika hii familia, amelipiwa mahari, ana watu ambao anaweza waita kama, yani ni umri sawa na mume wake, wanaweza kuja katika hiyo nyumba wakaendeleza kizazi, ikizingatiwa ya kwamba huenda huyu mwenye atakuja kwa hii nyumba pia naye mke wake alikufa, ama ni mtu ambaye ana mke lakini kifamilia anaruhusika. Hiyo ni nje sasa na kanisa. Hapo sasa nashauri mtu ambaye hayuko kanisani, nashauri mtu ambaye ni ndugu kule nje angependa kupata ushauri, kwa sababu utapata ya kwamba jambo linapotokea kama la msiba, familia hukaa na kuona fulani ndio rika ya ule kijana.
Sasa mchungaji, tukizingatia vile unasema hivyo, ni familia ndio inatakana wachakulie huyu, wamchakulie waseme Huyu ndiye ataingia kwa hiyo nyumba.
Yes. Yeah. Ya.
Na unaona hiyo ni vizuri kweli, kwa sababu huyu si chaguo lake sasa.
Mara mingi imeleta vita.
Kwa vile sio chaguo la huyu mwanadada.
Jambo la kwanza sio chaguo lake. Jambo la pili, kuna wale wenye naye huyu binti pia ameona wakampendeza. Sasa unapata hapo ndio utasikia panga ilileta shida.
Ehe. Saidia sasa huyu mwanadada ambaye anaweza kuwa kwa tatizo kama hilo, mchungaji.
Kwa hivyo huyu dada ambaye kama alikwisha lipiwa mahari, kuna wazazi katika hiyo familia, anaweza akakaa na hao wakashauriana na yeye, na ushauri ambao watampa isikue sasa kwa sababu wewe ni mjane, kaa hapa na hii miaka yako 30, hiyo boma mutalaumu wachawi wa kukimbia usiku.
Mm. Mhm. Mm.
Kumbe si wachawi, wanakujanga kuna binti kwa hii boma. So kuepuka hayo maneno ni mkae na yeye mueleze.
Mhm.
Kwa hii familia kuna hii ni mambo ya kimila sasa.
Mhm, yeah.
Unasikia kuna mlango ya Wabukusu, mlango fulani, Wabukusu mlango fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi mlango wetu ni mlango fulani. Ukipata mtu kwa huu mlango ukamleta kwa hii boma, hiyo ni familia yetu. Utapata ya kwamba ameenda kama kwa jamii ya nje ya familia hiyo, lakini kwa nje mtu mwenye anaweza muita shemeji ndiye amekuja kwa hiyo boma, atakuwa anachunga.
Mm. Lakini kwa mtu mwenye ameokoka, mchungaji, si maneno kama hiyo hakuna.
Na kwa mtu ambaye ameokoka, sasa hapa ndio inakuwa tatizo, kwa sababu huyu binti ile jamii bado inasema ni wetu, naye ukimwangalia ana umri ambao bado anaweza oleka, na kuoleka inamaanisha afanyiwe harusi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa utapata ya kwamba wakati inafikia mambo ya harusi inaleta mushkili. Wale wanasema sisi tulilipa mahari, tuna uhalali wa kumiliki huyu binti.
Wakumiliki huyo. Mm.
Na huyu na kwa kina binti nao wanasema binti yetu hawezi kaa hivi angali msichana.
Kabisa.
So inakuwa ni vizuri wakati jambo kama hili limetokea kama kwa dada yetu, ni vizuri sana aelewe msimamo wake, ndio utamsaidia.
Mm. Msimamo wake.
Msimamo wake
Ye akisema staki itabaki hataki.
hataki, na akisema nimeamua, basi aamue, sio kulazimishwa.
Mm. Amue, sio kushurutishwa. Hiyo ni vizuri na imeweza kueleweka. Hata mimi pia nimeweza kujifunza, mchungaji, hapo neno moja mbili, na imekuwa ni vizuri.
Asante.
Mume wangu hanipendi na sijui tatizo liko wapi.
Aha.
Nimejaribu kueleza wazazi, tumeongea lakini hapatiliki. Hivi majuzi ameoa mwanamke ambaye alifiwa na bwana yake. Nifanye nini? Mahitaji yangu amekatiza. Na tuko na watoto wawili, msichana na kijana, miaka 7 na miaka 12.
Aha. Kwa wewe mtazamaji ambaye ulitumana swali hili, nashukuru Mungu, na nataka niseme ya kwamba mimi nikitazama hiyo ujumbe wake ninaona tatizo na pia ninaona jibu kwa hilo swali.
Mm. Mm-hmm.
Jambo la kwanza ni kwamba kwa nini haelewi tatizo liko wapi? Na mimi naona tatizo liko ni kwamba tayari mume wake amefanya nini? Ameoa. So tatizo ni kwamba kukosa ile ushirikiano wa upendo kumeleta mwanya
Yaani huyu waliweza kupata watoto wawili.
ya
Lakini sasa ni kama upendo iliisha, ni kama upendo ikaisha.
katika kuendelea ikaisha. Sasa hiyo mlango yenye ilifunguka ni ya kuleta mwingine
Mm. Na huyu amekuwa akijaribu kuleta labda wazazi wake waongee, wasuluhishe hii maneno.
waongee. Aha.
Sasa mwanaume naye hapatiliki.
Aha.
Sasa ndipo anauliza yeye atafanya nini?
Nataka niseme hivi, jibu sio kufunganya virako na kuenda.
Mm.
Kama ulikuwa
Ako na watoto wawili.
unatarajia mchungaji, nitasema funganya uende, niko hapa nikushauri, usitoke kwa hiyo ndoa.
Mm.
Hapo ndio penye Mungu alikupangia kwa sasa.
Na mume amemwacha mpaka ameoa mwingine.
Na kuoa sio shida. Kuoa hiyo isikuwe shida, tatizo kwake.
Mm.
Tatizo lake likuwe ni kwamba Mungu nirejeshee mume wangu, kwa sababu Mungu ndio hupeana mume
Mungu amrejeshe mume wake.
kabisa ya, na inawezekana.
Mm.
Hawa wenye wamekuja ni yeye aelewe, aanze kwanza. Jambo la kwanza, yeye ajitambue kwanza makosa yake. Huenda Ametueleza pande moja tu, mume wake ameshaoa mke mwingine. Na labda yeye naye kuna mambo mengine mume wake akiyafuatilia anayafanya na ni machukizo.
Huwa anafanya.
Sasa kuna uwezekano ikachangia huyu mume kuona heri nitafuta aliyefiwa ili huyu mke wangu atambue ya kwamba sio tu raha ninataka, nataka mtu wa kukaa na yeye. Jambo la pili, kutosikilizana katika ndoa kunaweza changia mume kuoa mke mwingine au mke kutoka na kutafuta mume mwingine. Kwa sababu utapata ya kwamba kwa mfano kama huyu ambaye ametuma huu ujumbe ni kwamba mume wake hampendi. Ilifikia wapi dada ukagundua ya kwamba mume wako hakupendi? Jambo la kwanza, wewe ulijaribu kujiondoa katika ule upendo. Huenda mume wako alijaribu kukukaribia sana. Wewe naye ukaona labda miaka 7 na miaka 12, hii miaka sasa watoto watu watasikia. Na unajua tukisoma maandiko inasema tuwapende wake wetu. Na ili nikuonyeshe ninakupenda mke wangu, kuna vitu ninaweza fanya hadharani watu wakashangaa. Na hiyo isikuwe ni sababu yako sasa kunitoroka. Iwe tu sababu yako kunifurahia, kwa sababu uliumbiwa mimi na mimi niliumbiwa wewe.
Unajaribu kusema huenda huyu mwanadada amejiachilia kwa sababu ameona alifika penye alikuwa anaenda.
Unajua mtu ambaye ameshiba na yule ambaye hajashiba wakakaa nyumba moja hawawezi elewana.
Mchungaji, huoni kama tunaweza kuwa tunatatua hii tatizo kwa njia mbaya?
Hakuna.
Ama jibu makosa itwe makosa.
Makosa itwe makosa. Kwa sababu tatizo liko hapa, mume ameshaoa mwingine. Unaona? Jambo la pili, wameketi kama na familia wakaongea, mume habadiliki. Nataka tuangalie, dada, chunguza kwenu. Huenda kuna laana fulani inatembea katika damu yako ya kuachwa na mume. Kuna watu ambao, kuna jamii ambazo mabinti zao wanapooleka wana laana ya kufiwa na waume. Akioleka tu akifanya harusi miaka 2 ameenda.
Mume anaenda.
Anabaki mjane. Na kuna wandugu pia wana hiyo misingi ya laana katika familia zao. Akioa tu miaka 2 mke anafariki, anabaki peke yake na watoto. Kwa hivyo utagundua kwamba hiyo ni baadhi ya vitu ambazo zinakula familia. So wewe dada, wakati unasema mume wako hakupendi tena na ameoa mwingine, anza kuchunguza kutoka mahali ulizaliwa. Utagundua either kuna laana fulani ama kuna dhambi fulani ilifanyika katika hiyo jamii na imeanza, hii ni ishara yake. Either shangazi alienda akaoleka, wakakosa kuelewana na mume, mume akaoa mke mwingine ndio akatulia kwa ndoa. So wewe unapoanza kutafuta mashauri, tafuta mashauri kutoka mahali ulianzia jamii yenu, na ufuate pia kwa kina mume wako. Utaweza pata ya kwamba hata kwa kina mume wako labda ni watu ambao hawakuoa mke mmoja.
Okay.
Sasa wewe ukianza kupambana, unapambana bila kujua ni vita gani.
Vita yenye awezani nayo.
So lazima utambue kwanza vita hivi vimetoka wapi. Ukigundua vita hivi vimetoka kwa kina mume wangu, sasa unaweza ingia katika hatua ya maombi kuombea ndoa yako, na udai Mungu atakurejeshea huyo mume.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu hapa tulikueleza ya kwamba tutakuwa tunajibu maswali yako vilivyo. Na hata kama tunaenda tunajibu
Kabisa. Usivyotaka.
ungefikiria labda tungelalia upande wako ama upande mwingine, tunataka tupate jibu ambalo ni sawa.
Linatusaidia wote.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu kwa kusubscribe kwa Dr. LJ Media utapata ushauri kutoka kwa mchungaji Collins kila Alhamisi.
Kabisa.
Mchungaji, unajua umenikumbusha ya kwamba kuna wakati mwingine ulikuwa unaongelea maneno ya chunguza kwanza. Uchunguza kwanza kama kwa hiyo familia, huyu baba, huyu kijana ako na wake wawili.
Aliwahi kuwa na mke mwingine?
Aliwahi kuwa na mke mwingine. Yaani hiyo pia mchungaji inaathiri paka ndoa yangu, inaathiri hiyo.
Ni ya muhimu sana. Itasumbua hadi na watoto wangu. Kwa maana Ukisoma Maombolezo, wacha tuangalie Maombolezo.
Hey.
Kitabu cha Maombolezo.
Yaani maneno ya kuchunguza, mchungaji, ninaona ya kwamba hakika uliyazungumzia zaidi, na ninashukuru tu kwamba kuna wanadada ambao wamefurahia sana na tumeweza kupata pongezi sana mchungaji. Sikuwa nimekueleza hiyo maneno ya kuchunguza.
Aha. Yeah.
Kuna wanadada ambao wamesema watachunguza kwanza
Aha.
kwanza ndipo waweze kufanya uamuzi wa kuoleka.
Ni vizuri uchukue muda wako.
Kwa vile kuna ule hata mwingine alikuwa anasema yeye alikuwa anaona kama umri inaenda sana, lakini vile ulisema chunguza kwanza. Unajua mchungaji, umesimamisha harusi ya mtu mahali
Hakuna shida hapo kusimamisha harusi. La muhimu ni mtu aweze kuelewa mwingine. Kwa mtazamaji wangu unayenifuatilia, nataka nikwambie, ndoa sio safari utamaliza kesho uharakishe.
ya kukimbia tu, ya kukimbia tu, hatu unachelewa.
Unachelewa, aishi. Babu zetu walikuwa na mtindo wao wa kuoa, baba zetu wakawa na mtindo wao, na sisi tumekuja tuna mtindo wetu, na watoto wetu pia wanakuja watakuwa na mtindo wao. Kwa hivyo dada, ndugu, wacha kukuwa na pupa, wacha kukimbia tu, tumia muda wako vizuri.
Chunguza.
Mulete aje, mwambie sijui kupika, uone kama anajua kupika.
Mchungaji, wale wanadada ambao wanaficha tabia ama wanaume wanaficha tabia, wanakaa mpaka miaka inafika kama miaka 5 6, alafu anakuambia sasa huyu ndio mimi sasa mwanaume. Wachana na ile ingine ilikuwa tu ya harusi ya kumachi.
Nataka nikwambie hivi dada yangu, mwanaume yeyote ambaye mtakaa naye miaka 50, hata nikakwambia leo mchunguze, uwezi. Lakini ukitumia neno la Mungu, ukisimama kwa misingi ya Ukristo, utamchunguza. Ni kwa sababu mara mingi Mungu atakuletea mambo yake wazi. Sasa hapo ndio unaona wandugu wengi hata leo hii hawataki kanisa. Kwa sababu wakati wanakuja kanisani, tunasema ndugu fulani atasimamia kipindi fulani, ameona skati. Sisi tunaona sifa kwa Mungu na yeye anaona mke. Sasa unapokuja kwangu kama mchungaji uniambie, mchungaji, nimeona ndugu fulani, nimependezwa na yeye, nataka awe mume wangu. Mimi hata sitabishana na wewe. Tutaweka tu kwa ratili. Tutaweka yeye kwa ratili tu ya kiroho. Utamtuma mahali, utasikia ripoti, utapeleka yeye bila yeye kujua unamchunguza. Kwa sababu wakati atagundua unamchunguza, ataficha kila kitu. Nataka nitumie mfano huu kwa mtazamaji wangu. Lucifer akiwa mbinguni hakuwa na ubaya wowote, lakini wakati ulifika mwenyewe akaanza kuona ile mahali amepewa, sehemu amepewa kuongoza. Lucifer ni kiongozi wa sifa. Yaani Lucifer means praise.
Lucifer.
Inamaanisha sifa. Sasa yeye alikuwa anaongoza kikosi cha sifa na ibada. Na akafika mahali wakati sifa na ibada inaendelea, anaona ni yeye anastahili kusifiwa, sio Mungu. Na ilipofika hapo Mungu akasema ni mimi nastahili sifa wala sio mwingine. Sasa Luce ikakuja, akaongezewa jina Lucifer. Sasa akapoteza sehemu yake kama kiongozi wa sifa na ibada.
Luce akapoteza,
Akapoteza nafasi yake, akawa Lucifer.
akawa Lucifer.
Sasa yeye hana nafasi. Kwa hivyo huyu ndugu, huyu dada ambaye tunataka kumchunguza, tunamweka kwa hiyo kikosi ya kuongoza sehemu iliyo nzuri sana. Utapata tu makosa yake polepole, na kama ni ya kurekebika atarekebika tu akiendanga, akifika huko kwingine, hata akimaliza miaka 50 hata waibadilika.
Mchungaji, unamaanisha kupata msichana mwenye hayuko kwa kanisa ni shida.
Ni hatari sana.
Kupata kijana ambaye hayuko kwa kanisa ni taabu.
Ni tabu. Kwa sababu huyo mwenye mnapatana kule nje atajificha miezi 2-3, atajificha hata miaka 5.
Na sio rahisi umlete kwa kanisa.
Na sio rahisi umlete pande nyingine. Kwa sababu wakati unajaribu kumleta huku, anajua kanisani ni tarubini ya Mungu.
Hapo.
Inachunguza mambo ya ndani, mambo ambayo hata yeye hayajui. Ndio sababu kuna watu tutawaombea makanisani, unastuka ndugu ameanguka chini, anaanza kuongea kwa lugha za kule kwingine za kuzimu.
Anaanza kusema vile kwao wanashika manyoka, wamevuka vitu, wameridhi vitu. Sasa huyu binti anaanza kushangaa, ninataka kuolekea mtu ambaye tayari kwao kuna nini? Kuna mizimu. Na tayari wamezaa watoto watano kule nje. Sasa inakuwa ni shida. Kwa hivyo wa ndugu zangu, dada zangu ambao mjaoleka, nataka niwape ushauri na saha, ushauri wa muhimu. Njooni kanisani, yule anakupenda aje kanisani, tufanye upelelezi na uchunguzi tukiwa wapi? Kanisani.
Kanisani.
Jambo la pili, kuna uwezekano hata amechunguzwa kule kanisani na haijafichuka. Pia ni muhimu sana tunapokuja kuwaleta pamoja, wazazi waletwe, wahusishwe ndani pole pole, pole pole, ili kusije kukatokea siku moja ya kwamba huyu binti alijipata mikononi mwa jambazi. Tumeamkia cases mingi sana ya kwamba huyu ndugu amewachwa pale tu bila kujua. Ni kwa sababu wakati walipatana na huyu binti, kumbe huyu binti alikuwa mpita njia. Alikuwa msafiri.
Yeye alikuwa
Alitafuta tu mahali. Nikaambiwa siku moja na mzee mmoja ya kwamba alikuwa akitafuta mahali pa kujikinga mvua kwa muda.
iishe, mvua imeisha sasa ameenda.
Mvua ikiisha anainua. Na leo hii wandugu, nataka niwachanue mapema. Unapokuwa kanisani na unataka kuoa, tumia muda wako vizuri. Umempata kule nje, mwambie mimi ni mshirika wa Everlasting Christian Church.
Ache kanisani.
Kuja kanisani. Na usijiweke wazi ya kwamba nini. Mlete kwa mchungaji. Mchungaji, huyu anaitwa Beatrice, nimependezwa na yeye, nataka awe mke wangu. Wachia kazi ingine mchungaji. Wacha kuleta tena unataka kumchunguza. Ukishamleta wachia mchungaji kazi ya kumchunguza. Nakumbuka kuna wakati mmoja baba yangu wa kiroho akafanya uchunguzi kwa mke wa kiongozi fulani kanisani. Kulikuwa kukisemekana fitina, fununu, na kwa muda sana huyu mama akawa anajitetea, akawa anajitetea. Sasa ikafika siku mchungaji akasema tunataka kushika mwizi. Akachukua simu akapiga kwa nambari ambayo huyu mama hakuwa anajua, anaielewa. Akampigia, wakaongea, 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 wakaongea mambo, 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 hadi dada akawa ni kama anaingia box. Akamwambia mimi ni mchungaji. Huyo mama hadi leo yeye ni adui wa simu, hawezi ongea kwa simu. Hawezi. Kwa sababu kila alikuwa anasema sicho, sasa ndicho. Sasa ikakuwa sasa hakuna vile atahepa. Hakuna vile atasema, oh, mimi si msherati ama msinifu.
Yani anaambia mchungaji wake maneno ambayo vile wangepatana na hakujua.
Vile wangepatana Hakujua.
Na alikuwa amepinga.
Alikuwa amepinga pale mwanzoni, hapatanangi na vijana, hafanyangi chochote. Kwa hivyo ndugu, wakati unaleta huyu binti kanisani, wachia kazi ingine mchungaji. Mchungaji hata anaweza mfanya awe mpenzi wake. Anaweza mtafuta kabisa, mtafute kwa njia nyingine ile, amlete kabisa. Na huyu binti akiwa ni binti ambaye amekomaa na amejua, ameamua, mimi ninataka kuwa mke wa Collins. Jambo la kwanza, utasikia anakuletea story. Haki mchungaji ameniambia ananipenda, imagine. Yaani mchungaji haoni mimi nakupenda, basi.
Huyo unajua.
Huyu utajua tu huyu ndio mke sasa.
Mchungaji, wewe na pia uko na maneno. Unamaanisha mke wako akikwambia nimeulizwa na mtu fulani, yeye anakupenda
kabisa. Anakupea ishara ya kwamba una nafasi ya kwenda kukutana na yule na umkemee. Kwa sababu jukumu la mume ni kupenda mke wake na kumtimizia yote anayoyapenda.
Mchungaji, umesummarize hii swali kwa kusema ya kwamba huyu dada afanye nini?
Nataka nimsomee mstari ili tumalize.
Unajua ilikuwa ya mwisho akiuliza nifanye nini?
Yeah. Nataka tuangalie katika Maombolezo mlango wa 5, nitasoma mistari kadhaa. Tukia mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuru nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hivyo chunguza dada, usikimbie tu ufanye nini, chunguza. Umekuja kwa ushauri, unatafuta ufanye nini? Tunasema ya kwamba tunachojaribu kukupa ni kwamba chunguza kwa kina mume wako, misingi ya kwao, kama kuna tabia ya aina hiyo. Alafu ukapata kuna tabia ya aina hiyo, sasa ilete kwa upande wa maombi. Waache sasa kupigana kimwili, sasa pigana kiroho, kwa sababu umegundua chanzo. Nataka niseme hivi kwa wanandoa wote, ili uweze kutatua tatizo lazima utambue tatizo lilianza vipi. Lazima utambue, uweze kuchunguza tatizo lilianza aje, hii shida ilianza namna gani. Unajua hata tunapoenda hospitalini daktari hutangulia kukuuliza, nini ulikula mwisho? Naambia, oh, unajua daktari, na sasa umeshikilia tumbo. Nilienda kwenye mkahawa nikashiriki maji, nikakunywa soda, nikakula chakula pale, mchele na nini. Bas daktari anaanza kuchunguza maji, anaanza kuchunguza ile soda uliokunywa, anaanza kuchunguza kile chakula ulichokula, na mwisho wa siku atakuandikia dawa ambayo imecombine hizo vitu zote ambazo ulikula siku ile. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mwanandoa mwenzangu ambaye umeuliza hili swali, ni vizuri na ni vema sana na ni bora utangulie kuchunguza, iwe ni kwa kina mke wako, iwe ni kwa kina mume wako. Kwanza chunguza, ameanza hii tabia, ameanza hii maneno, ilikuweko katika jamii yao? Kama ilikuweko katika jamii yao, maandiko yamesema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hivyo haya maovu ambayo ameanza kuyatenda, haya, yeye sio wa kwanza, kuna mtangulizi wake. Huyo mtangulizi alikuwa na tabia ya aina hii ambayo ni tendo alilotenda. Kwa hivyo kama kuna dhambi ya aina hii katika hiyo familia, sasa utaelewa utaihandle kwa namna gani. Na nakwambia mpendwa mtazamaji wangu, jinsi utakavyosuluhisha hilo tatizo hautawahi amini tena. Utaona ni kama ilikuwa ni ndoto, kwa sababu kama kweli mtangulizi wake alikuwa na hii shida, utakapoenda mbele za Bwana kuombea mume wako, awe ni mume awe ni mke wako, utaenda mbele za Mungu, Mungu, naomba umrekebishe mume wangu, nisaidie, msaidie mume wangu katika udhaifu huu, msamehe katika hii mitego, msamehe katika hii laana, msamehe katika hizi dhambi. Mume wako hata hatajua akifukuza ule mke wa pili. Mke wako hatajielewa hata wakati ataanza kurudi katika hiyo ndoa. Atakumbukanga alikuwa na mpenzi wa kando wakati amerudi kwako. Atakumbukanga alikuwa na mke wa pili wakati amerudi kwako. Ni kwa sababu alipokuwa anaenda ni misukumo ya madhabahu na misingi ya kwao ilikuwa inamsukuma. Na sasa wakati umemuombea imeweza kumwachilia, anarudi
Huyu mama achunguze, alafu akishapata penye tatizo liko amrudie Mungu, aachie Mungu kazi yake,
kabisa. Awachie Mungu kazi yake, amkabidhi Mungu kazi yake
aombe kwa imani, asiombe na wakanga.
kabisa. Sasa kama familia ya kwa kina mume wako walikuwa waganga, wakashindwa kukemea pepo la uasherati na usinzi, alafu wewe ukaenda kutafuta mwingine akusaidie, inamaanisha uganga na uganga haiwezi saidia chochote.
Unajua mchungaji, kuna mwingine ndiye akiendelea kuomba wewe ndio mume anaenda zaidi
Anaenda sana. Ya, ni kwa sababu tatizo
Tatizo ni nini? Kwa vile anaenda ndio akiendelea ndio huyo sasa anaenda sana, inaonyesha huyu dada hata kuwa anaomba vizuri.
ndio anaenda sana, ndio anaharibika zaidi. Unajua
Ama kuna vile anakosa, ama mpenye anaenda si maombi anaenda. Unajua wengine nao wanaenda kwa wakanga ati warejeshe waume zao.
warejeshewe, hiyo haiwezi fanya.
Yeah. Yeah, iweze fanya.
Kwa sababu nilisema hapa kwa huu mjadala ya kwamba katiba ya ndoa ni Mungu ako nayo original.
Sio mkanga.
Katiba original ya ndoa ina Mungu. Tusiende kwa waganga ati kwa sababu wake wetu wameenda waturejeshe.
Ati warudi.
Na akakwambia kwanza, kama ni mke akwambie tushiriki na wewe mapenzi ndio mke wako arudi, itakuwaje ndugu? Si umeenda kule ushauri amekwambia mimi naona mke wako akirudi, lakini ili arudi apate mambo ni sawa, itabidi tukutane na wewe kwanza alafu ndio arudi. Si umejipata kwa mtego sasa?
Kabisa. Kabisa.
Hakuna siku kosa linasuluhisha kosa.
Sasa wale ambao wanaenda kwa wakanga wazee wao warudi.
Ukisoma maandiko katika
Na mchungaji, kuna watu wanaenda kwa wakanga wazee wao warudi ama wako?
kabisa, Wako. Hata mimi nimeshuhudia.
Sasa hapo mwanaume ndiye atafaulu ama mwanamke ndiye atafaulu? Mwenye anaenda kwa mganga urudi ama ndio utapotea kabisa?
Jambo la kwanza, Ndio utapotea sana. Kwa sababu mambo ya ndoa ni ya kiroho, si ya kimwili. Kwa hivyo tunapoangalia na kuchunguza mambo ya rohoni, lazima tujue yule ambaye tunaenda kwake ni mtu wa kiroho ili afanye mambo ifanyike katika mwili. Tunaamini katika imani, alafu yatokee katika mwili.
Mwili.
Kwa hivyo unapoenda kwa huyu mtu, awe ni mganga, awe ni mchungaji, kuna sheria na katiba ambayo inatumika. Tunaangalia katika Mwanzo, maandiko matakatifu Mwanzo, Mungu ndiye alimuumba mwanadamu wa kwanza na akasema sio vema huyu mwanaume aishi peke yake, nitamfanyia mtu wa kumfaa kwa msaada. Ni Mungu aliyeumba mke na akaumba mume, na yeye ndiye alimfanyia akamletea.
Na ndiye alimfanyia.
Kwa hivyo tunapokuwa na separation, ni vizuri tuanze kuchunguza hii separation kwa kina mke wangu, ni wangapi wako kwa ndoa, ni wangapi hawako kwa ndoa, na chanzo chao cha kutodumu katika ndoa ilikuwa ni nini? Alafu tuanze kuziba ile mianya, tuanze kuziba ile mianya kwa maombi na kutafuta ushauri wa wachungaji, tuanze kuziba. Tukienda wakati atabaki ni mke wako peke yake, utakuwa umeshinda vita.
Na mchungaji pia ni vizuri wakati unaambia hivyo mtazamaji, unamwambia ni vizuri pia kupata mchungaji aliye wa kweli,
anayeelewa masuala ya ndoa.
Mchungaji, kuna watu wengi wamerakaiwa hapa nje mchungaji, kuna watu wengi.
Wachungaji tunaelewa masuala ya ndoa kwa wingi.
Sasa kupata mchungaji pia aliye wa kweli tatizo.
Nataka niseme kwa mtazamaji wetu na msikilizaji, mchungaji wa kweli utamtambua namna gani?
Yeah. Kumbe hiyo pia ni tatizo.
Jambo la kwanza unastahili kufanya wewe mwenyewe, uamini kanisa. Usiamini mchungaji tu kwa sababu mmekutana pale nje. Unajua tuko na wachungaji ambao tunaitwa briefcase pastors ama wachungaji wa mikoba wengi sana, na kuna yule mchungaji ambaye ameitiwa kanisa, mchungaji ambaye Jumapili utampata kanisani, Ijumaa utampata kwa maombi kanisani, Jumatano amejitolea kusaidiana na washiriki wake. Anawatembelea akiwajulia hali, akishauriana nao. Mimi mara mingi nimekutana na wapendwa, unasikia mtu anakuambia mchungaji, oh, kwa nyumba hata hatukuli, hatufanyi nini. Ukienda kwa hiyo nyumba unapikiwa chai.
Haya.
Hii ni ishara ya kwamba kwa hii nyumba tunakula.
Haya.
Sasa ile vitu alikuwa anakuambia ni uongo, si umedhibitisha tayari?
Na pengine mzee ameficha tu. Kuna watu.
Huyu ni mama amesema kwa hii ndoa mimi mchungaji hatuli. Na umekuja bila kuambia mume nitakuja, alafu amepika chai.
Ati unakuja. Wewe unapata wanararua ukali hapo kwa meza.
Sasa ungeamini kule nje, ungeomba vibaya kuhusu mume wake.
Uongo kwa ndoa ni mbaya.
Watazamaji wapenzi, ndoa, sheria ya ndoa ni kwamba usiweke uongo katika ndoa. Itajenga misingi chafu, italeta mambo mabaya. Jambo la pili, ndoa sio mahali pa kufanyia mzaha, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na ili kizazi kiendelee lazima Mungu angejukumika, na akajukumika kuona ya kwamba lazima nimtengeneze mtu mume na mtu mke. Sababu yake ni kwamba mume atamfaa mke kwa haja zake na mke atamfaa mume kwa haja zake. Kwa hivyo hakuna jinsi vile Mungu angehalalisha mume kwa mume ama mke kwa mke. Haingewezekana, kizazi hakingeendelea. Kwa hivyo kunapotokea mambo ya separation ama migawanyiko katika ndoa, ni vizuri kurudi kwa misingi. Turudi kwa misingi, mwanzilishi wa ndoa na wale watangulizi wa hizi ndoa Watangulizi katika hizi familia waliishi maisha gani wakati wao? Utagundua hata mwingine labda we dada unapambana na mtu ambaye baba yake aliuliwa kwa mke mwingine namba 20, na wewe sasa unalia leo ni mke wa pili umeongezewa. Sasa ni vizuri uchunguze, na ukishapata ni hivyo, piga magoti, ambia Mungu, hii roho ambayo imefuata mume wangu na si yake, ni ya kwao.
Aombe Mungu.
Leo ninakata hiyo uhusiano. Leo ninaondoa hicho kizazi. Leo ninaharibu hicho kizazi. Chukua dhabihu, peleka kanisani. Hapo ndio utagundua na utatambua mchungaji, kwa sababu ile dhabihu utakayoleta madhabahuni, mchungaji atakapoichukua ataiombea kwa misingi ya kuvunja madhabahu ya laana ya watu ambao hawakuwa na mke mmoja, hawakuridhika na hawakutosheka na ndoa ya mke mmoja. Alafu mume wako huko kwa mke wa pili, yeye atakuwa amelala huko, asubuhi moja anaambia mke huyo wa pili ama mpango wa kando, sijui wa katikati ama wapi, anaambiwa we jua niko na watoto, niko na mke, usiniletee ujinga yako kwa hii nyumba. Na watasumbuana tu hivyo kama ni maongezi ya kawaida, na anatoka. Hata kumbuka alikuwa amenunua kule shopping, hata kumbuka alikuwa amenunua TV. Dada yangu, ukitaka huyo ndugu arudi, toa sadaka yako, dhabihu yako, jitolee kutetea ndoa yako na dhabihu na sadaka, ukipeleka kwa madhabahu kanisani na mchungaji akiombea, huyo mume penye ameenda kwa mke wa pili huyo, hata kama huko ndio kumekuwa ndio mochari, atarudi. Atarudi na kuaminia atarudi. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, dhabihu ina nguvu ya kuvunja madhabahu. Mungu alipotaka kumwokoa mwanadamu alitoa dhabihu ambaye ni Yesu Kristo, akafanyika sadaka ya maana sana, ambayo tukiamini kwa hiyo sadaka sisi tumeokolewa. Kwa hivyo tunapoamini kwa hiyo dhabihu, Mungu anaaminika katika kutenda mambo, na atatenda, atatokea kwa hiyo dhabihu kumdai mume wako na atarudi. Atatokea kwa hiyo dhabihu kumdai mke wako na atarudi. Ndugu, wacha kusumbua watu, wacha kuhangaika. Unatafuta ushauri kwa waganga, unatafuta ushauri kwa wale walikuwa marafiki wa mke wako. Unaambia, oh Doris, niambie yako kweli, nini nilikosea, mwambie nimetubu, mwambie nisamehe. Wachana na hiyo vitu. Piga magoti, toa dhabihu yako, peleka kanisani, mwambie Mungu, huyu ndio mke wa dhamana uliyeniaminia. Leo ninatoa hii dhabihu kwa ajili yake. Mahali aliko yeyusha nafsi yake, mahali aliko mrejeshe. Hata kama alikuwa amenunuliwa Prado, anaweza akashuka kwa hiyo Prado akakukujia miguu.
Mungu.
Katiba ya ndoa ina Mungu.
Ikiwa Mungu mwenyewe aliwezeshea akabadilisha fimbo ikawa nyoka, sasa ndoa ni nini?
Wanauliza sembuse ndoa.
Oh, ndoa ni sio ndoa ni nini?
Sembuse ndoa. Kama fimbo ikabadilika kuwa ni nyoka, tena kubwa sana, ikameza tunyoka twa Farao.
Kiswahili
Sembuse ndoa. Kama bahari ya Shamu iligawanyika, sembuse mke wako kurudi, sembuse mume wako kurudi.
Kuna ile vitu zingine pengine hata Mungu anaachia, anasema hiyo nimeachia malaika ashughulike.
Unajua director, kuna vitu ambazo Mungu ataruhusu katika ndoa ili ikolee. Kuna mambo Mungu ataruhusu katika ndoa ili hiyo ndoa ikolee. Utajuaje mume wako vizuri dada? Utajuaje mke wako vizuri ndugu? Wakati hauna pesa ndio unaanza kumuona tabia yake rasmi. Anza kuambia kwa hii nyumba nitakuachia, mimi siwezi kaa kwa hii nyumba yenye haina chakula. Unajua tu, oh, mke wangu ni mke wangu wakati wa pesa.
Huyu ni mtu wa pesa tu.
Huyu ni mtu wa pesa tu. So kumzima si umepata?
Umepata.
Si umepata mbinu ya kumzima? Sasa wewe fanya kazi, ukipata pesa umezima mashetani yake. Utaelewaje huyu mume wako ni wa tabia aina gani? Akikuja unasikia anakuambia, oh, mimi sijui kwa hii nyumba nitakuachia, hata mtu akiingia huwezi hata kumkaribisha na kachai. Unajua tu, oh, huyu wangu kumuweza, akiingia sufuria ya chai. Basi kama hakuna chai unamwambia baba, tumewekelea strong tea, utakunywa strong tea?
Yeah.
Hana tu haraka haraka. Strong tea namna gani? Endea maziwa.
Tuma Sharon maziwa. Tayari hiyo ndoa itakolea, hiyo ndoa itadumu. Wacha kukua, wanasema wacha kufura kama mandazi ya asubuhi. Haya mambo, ndoa ni darasa la kila siku. Ndoa ni chuo kikuu kila siku. Kwa sababu vile mke wako alikuja leo sio vile atakuja kesho. Na vile utamuelewa leo sio vile utamuelewa kesho. Kwa mtazamaji wangu,
Ni kwa sababu tu ya wakati mchungaji, kwa sababu tu ya wakati nao hauturuhusu kuendelea sana.
kumbuka,
Sijui utafanya namna gani mchungaji?
Jaribu sana kufunga milango ya kung'ang'ana katika ndoa. Na tayari tumeshazungumzia hiyo ya utaelewaje mume wako wakati anakuja akianza mambo ya chai nini. Tayari umejua huo mlango wa kisirani unaanzianga wapi? Kwa chai. Kwa hivyo akija, hakikisha chai iko tayari.
Ikuwa hapo.
Kama ni mke anakuwa mke wako wakati wa pesa, wewe jaribu sana. Ukija una pesa kiasi.
Kuna mwingine pengine anasema mimi sipendi kuoka maji baridi.
Ya.
Weka maji moto hapo.
Weka maji moto.
Akiingia nipate kama maji iko moto, chemsha weko kwa mtungi ya 20 liters hapo.
Kwa mtungi. Na kuambia hiyo ndoa hautawahi sumbuka, utafurahi sana.
Alafu uone shida itatokea wapi.
Ya, uone matokeo yake.
Ule mwenye anataka shati ipikwe pasi,
Anunue pasi, aweke pale.
Ama mwambie ende uombe kwa jirani. Akienda kuomba leo, aombe kesho, utaona atakuja nayo.
Kesho akifukuzwa, Basi na maisha inakuwa tu sawa.
Yaani unasema mchungaji, ndoa si kitu ya kung'ang'ana.
Ndoa ni kama kuna mahali pazuri ni ndoa.
Yaani umenifurahisha sana wakati umejibu hili swali. Umelijibu vizuri sana. Umesema ya kwamba maneno ati mwanadada akimbia kwa mganga amrejeshee mwanaume mume wake, hapo atapoteza zaidi.
Nimeshuhudia wengi wakirudi na kusema nikaenda, alafu ikakuwa na ikakuwa. Na mwisho wa siku mume hakurudi. Na amejipata na ujauzito wa yule mganga.
Na kwa sababu Mungu aruhusu maneno ya ukanga ukanga, hiyo ni maneno ya kishetani.
Hiyo ni maneno ya kishetani.
Ndipo Mungu mwenyewe anakataa kukaa na shetani, anamwachilia aende.
Wacha kumwachilia, anamtupa.
Anamtupa.
Alafu wewe unataka utumie yeye akurejeshe ndoa. Kumbuka katika Edeni, yeye ndio chanzo cha furugu baina ya Mungu, ndoa ya Mungu na Adamu. Yeye ndiye aliingilia ndoa ya Adamu na Mungu ikavunjika.
Labda tukiongezea ule ambaye anakimbia kwa Mungu na anakimbia kiushetani kidogo kidogo, anachanganya changanya, aone kama ni shetani ndiye atatisha mume ama ni Mungu, anapima.
Nimemshauri kwa rahisi tu ya kwamba achunguze misingi.
Arudi kuchunguza misingi.
Misingi.
Akipata ni hivi, arudi kwa magoti.
Watangulizi. Arudi kwa Mungu. Hata kama itapatikana misingi ya kishetani iko huko, ya arudi kwa Mungu. Mungu ndiye anajua vile anaweza ngoa misingi ya kishetani katika ndoa na akaleta ndoa iliyo halisi.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Mtazamaji, nadhani tu ya kwamba unaweza kuelimika na umeweza kufaidika siku ya leo. Maswali imekuwa ni machache, lakini hatujamaliza maswali kwa sababu tu ya kuchambua kiundani.
Ya, hapa tunachambua ndani.
Tunataka swali ambalo limeweza kufika hapa linaibua maswali zingine ambapo ni lazima mchungaji aweze kushughulikia.
Ya.
Na unaona jinsi mchungaji anaweza kushughulikia maswali ni vizuri sana. Hata ukijibu tu swali moja mchungaji, lakini watazamaji waweze kuelewa na aweze kuridhika.
Aweze kuridhika Ya.
Isikuwe ya kwamba mliharakisha tu, lakini si kuridhika.
Hiyo haitatusaidia.
Haitatusaidia.
Afadhali moja na turidhike.
Kwa kutufahamisha tu mchungaji, tukielekea kumalizia, unatoka kanisa na vipi unaweza patikana mchungaji? Itakuwa ni vizuri tu katika.
Asante. Ni mchungaji Collins wa kanisa la Everlasting Christian mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukifika pale, tuko mahali hapo, kanisa ni hapo Everlasting Christian Church. Na kama wewe ni msafiri ulikuwa unatoka mji wa nje ya Eldoret ama miji mingine ama nje ya taifa la Kenya, popote pale unaweza nitafuta kupitia nambari ya simu 0714830245 au kwa kubonyeza katika simu yako ya smartphone, ukabonyeza pale sehemu ya YouTube Na ukabonyeza kitufe cha Dr. LJ Media na utanipata. Na unaponipata, kama kuna swali lolote, andika mahali pale, tutalijibu. Hakuna swali kwa nyumba ya Mungu ambalo halina jibu. Hata kwa Ana wakati alikuwa hana mtoto, alimuuliza Mungu, Mungu akampa mtoto. Na wewe hilo swali ambalo linakuuma, unakosa usingizi, unakosa amani, uliza, utaridhika na utapata amani, utapata usingizi.
Mchungaji.
Mimi niko hapa ili nikusaidie na Mungu atusaidie sisi wote.
Mchungaji, kuna mwingine aliniambia alifika pale kwa YouTube, alafu akaandika umesema nini, afanye nini?
Abonyeze kidufe.
Aliandika kitufe, hakupata.
Andika neno Dr. LJ Media. Mtazamaji, usiandike kitufe, utapata.
Akaniambia mchungaji alisema niandike.
Hapana.
Bonyeza sasa mimi nilisema sitapingana naye, nitasikia vile
Kwa hivyo nimerudia.
Unajua ni vizuri kuweka maneno wazi, ndipo unajua mtazamaji anaweza kosa kupata, alafu aseme labda hii maneno ni ya uongo.
Kabisa. Yeah.
Mchungaji hapatikani pale.
Yeah. Ni vizuri kwa kufuatilia, enda kwa simu yako. Kuna mitandao mingi sana kwa hiyo simu, kuna visehemu sehemu, na kuna sehemu ambayo imeandikwa YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu ya YouTube unapobonyeza pale, itakuletea download. Hapo kwa download andika neno Dr. LJ Media, itakuletea studio yetu live na utakuwa unatufuatilia na utakuwa unatupata maswali, tutajibu, ushauri tutasaidiana.
Na atakuwa anatupata,
Na ninaamini hatuko hapa kwa sababu ya kuharibu ndoa ya mtu. Tuko hapa kwa sababu ya kujenga ndoa ya mtu. Tuko hapa kwa sababu ya kuimarisha ndoa ya mtu. Tuko hapa kwa sababu ya kuimarisha maisha ya mtu ambaye alikuwa anaharibika na kuathirika. Wewe ambaye sasa ulikuwa umeamua kutafuta ushauri kwa ulevi, sasa hapa kuna ushauri na saa.
Yeah.
Ushauri ambao jambo la kwanza utakuondolea kiu cha pombe, utakuondolea kiu cha usinzi na usherati. Yaani utakunyima vitu vya kukuharibia ushirika wako na Mungu. Kumbuka, Mungu ndio mwenye ndoa. Kwa hivyo hata wewe ndugu ni mke wa Mungu. Kwa hivyo unapotafuta ushauri wa ulevi ndio ndoa yako isimame, kumbuka unaathiri ndoa yako na Mungu na haitasimama
kabisa.
Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Nataka niombe na wewe ambaye umekuwa ukijiuliza nitafanya nini. Leo hii naomba na wewe, Mungu anaenda akasimamisha hiyo ndoa. Mungu anaenda kukuinua. Kama Mungu alimpa Ana mtoto baada ya miaka mingi, kama Mungu alimpa Sara mtoto Isaka baada ya miaka mingi, na wewe atakupa. Huyo mume ambaye umekuwa ukilia alioa mke wa pili, Mungu atamrejesha. Huyo mke ambaye umekuwa ukilia ameenda na watoto, amekuacha, Mungu ataenda kumrudisha. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu, asante kwa kipindi cha jioni ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana huyu ndugu hatapoteza maisha. Ninaamini hii ndoa inaenda kurejea. Ninaamini huyu dada anaenda kurejea. Ninaamini huyu ndugu anaenda kurejea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni ombi na tamanio la moyo wangu ya kwamba kila ambaye amekukimbilia kupitia ushauri huu, ndoa yake itasimama, maisha yake hayatabaki vile tena. Unaenda kuyaimarisha, unaenda kuyainua maisha yake, unaenda kumtendea sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Namwombea mtazamaji wangu ya kwamba Bwana unaenda kumtendea mapenzi yako, unaenda kumtimizia haja ya moyo wake, unaenda kumponya, unaenda kumrekebisha na kumrejesha, maana wote uwapendao wewe uwakemea na kuwarejea kwa sababu ya kusudi ya jina lako. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Bwana, inua watu wako, watende mema kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ni mimi wako mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Unaweza nifikia kwa kupiga simu 0714830245. Jumapili hii tunawakaribisha sana, tutakuwa pale tukifurahia siku ya birthday ya mmoja wa watoto wetu katika ibada. Kwa hivyo tunawakaribisha wote, jisikie uhuru kututembelea na itakuwa ni baraka. Mungu awabariki.
Kwa niaba tu ya Dr. LJ Media, uniruhusu tu kusema ni mimi wako Mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine ambapo Mungu ataweza kutujalia na kujalia wewe pia, tukaweze kupata fursa ingine ya kufika katika studio hii na kukuletea mambo ambayo huwa tunaleta. Mungu akubariki.
Amen.